Anaweza likaiongeza, sababu jana tulikuwa tukijadili sehemu kwamba ukiachana na karata kwamba ACT wamemteua kuwa mgombea urais, huenda pia kuna namna wameona wanakwenda kuvuna kitu kutoka kwake in terms of wanachama, in terms of kuongeza wafuasi. Ile tulichozungumza juzi hapo kwamba Mpina ni kile cha Lowassa kwa tumia neno gani? Asset na nini?
Na liability.
Liability. Mpina ni asset kwa ACT Wazalendo.
Yes, kwanza kwa aina yake ya kisiasa Mpina ni asset, na mimi nitakwambia kwamba ACT Wazalendo wameramba dume kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini hoja msingi ni kwamba namna gani sasa kama chama na kama mgombea urais atakitoa chama hapo kulipo na ukipeleka hatua nyingine zaidi. Katika ukiangalia chama cha ACT Wazalendo mpaka sasa hivi kilipitisha wagombea wawili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2015 walimpitisha hayati Anna Mghwira marehemu. Mwaka 2020 walimpitisha hayati Bernard Membe. Kwa mwaka 2025 wanakuja na Mheshimiwa Mpina. Na katika viongozi hao wote watatu ukitazama ni viongozi wawili walitokea kwenye Chama cha Mapinduzi. Bernard Membe alitoka Chama cha Mapinduzi akaingia ACT Wazalendo, na Mpina ametoka Chama cha Mapinduzi ameingia ACT Wazalendo. Sasa katika mazingira ya kisiasa na aina ya siasa ambazo amezikuwa akizifanya Mheshimiwa Mpina, unaona kabisa kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye amejipambanua kama alikuwa anazungumza zaidi hizo hoja za kitaifa na kama ni ajenda za upinzani, kwa maana kwamba alikuwa ni mpinzani ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kama alikuwa muafidhina, yani alikuwa kuna mambo fulani alikuwa anayaamini yalikuwa yanafanyika, sasa hayafanyiki. Kwa hiyo alikuwa ni mpinzani ndani ya mifumo yake ya chama. Sasa mimi naweza nikasema kwamba ACT Wazalendo kwa kumtumia Mpina wanaweza wakakua zaidi kitaasisi, yani kwa maana kwamba ni public figure mkubwa na hakuna chama cha siasa cha upinzani ambacho kilikuwa akitamani kuwa na mwanasiasa kama Mpina katika uchaguzi mkuu wa sasa hivi. Kwa sasa kwa yeye kuingia ACT Wazalendo, nafikiri kwamba itawasaidia ACT Wazalendo kuweza tunasema kuweza kukua kitaasisi, kwa maana kwamba taswira ya chama, nafasi ya chama, falsafa za chama, mikakati ya chama, sasa yeye aende kuipeleka na kuiuza na kuishawishi umma wa Tanzania. Kwa hiyo katika ile ukuaji wa ACT Wazalendo ambao imekuwa ishakuwa karibu Zanzibar, sasa kwa huku Tanzania bara, kwa wao kuwa sehemu ya kupata mtu kama Mheshimiwa Mpina itawasaidia sasa kuwasogeza kutoka pale walipo na kupiga hatua fulani kubwa zaidi.
Haya bwana, si tusubiri atakayowaletea Watanzania sasa, kwa sababu ndo wameshateuliwa.
Itakuwaje?
Najua huko kwingine huko watakwenda kupitishwa na tume, kama mambo yatakuwa sawa, maana atakuwa mgombea urais.
Mambo yashaiva.
Mambo yashaiva hayo. Haya bwana, kwingineko bwana, kachana na siasa hizi, nimeona taarifa ya viongozi 32 wa AMCOS za wakulima wa zao la pamba kutoka wilaya ya Igunga mkoani Tabora wamekamatwa kwa makosa ya kuchezea mizani za kielektroniki za kupimia zao hilo ili waibe sehemu ya pamba za wakulima wao, na kwamba katika kipindi hiki cha masoko wamebainika kuiba zaidi ya kilo 900,000. Jamani. Hata hivyo, mbali na hatua hizo za kisheria zilizochukuliwa dhidi ya mkuu wa mkoa Paul Chacha ameagiza viongozi hao wafutwe kazi, kwani makosa yao si himilivu kwa maslahi ya jamii.
Unajua.
Sasa haya ni maajabu nayoona, wala sikutegemea kitu cha namna hii.
Wakulima.
Tumewaambia mizani hizo zisichezewe, ili mkulima na mnunuzi, wale mabwana waliopata, kila mmoja apate haki yake inayomstahili. Lakini sivyo ilivyo. Wametokea watu wanaitwa vishoka, anakuja katibu meneja, mwenyekiti, wanaweka hiyo chipu, mmeiona wote hapa kwa takwimu ambazo tumeambiwa hapa haraka haraka. Ukipima kilo 20 inakuwa automatically imeiba kilo 3.4. Ukipima kilo 60 inaiba kilo 9.6. Ukipima kilo 80 Inaiba kilo 12.3. Ukipima kilo 100 inaiba kilo 15.3. Sasa mpaka leo kwa takwimu kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kwa takwimu hizi za wizi zilizoonekana hapa, kuna kilo 998,977 zimeibiwa.
Kama unataka kusemaje?
Tulizungumza hapa
Kilo 100 unaibiwa kilo 15.
asilimia kubwa hapa Tanzania, nani Afrika na Tanzania, yani watu wanawaza kukuibia. Ukienda buchani,
Na kule ndo sasa hivi tunaibiwa sana.
bucha la nyama, yule muuzaji anawaza huyu bwana katika hizi kilo 5 anazonunua nitampa kilo 4 na gramu 100. Ukienda kwa uza asali kuna limfupa kubwa kwa chini.
Itaweka na mfupa mkubwa kwa chini.
Ukienda kwa muuzaji
Hivi mifupa nayo inasiliwa.
Kwenye kilo anapushi, anaweka kwa chini.
inapushi. Inapushi.
Wewe mifupa, alafu kwa nini lazima yake mifupa?
Yani inakuwa must, yani ndio maana unaweza ukaona kwenye uwizi wanaokomoana pia ni maskini kwa maskini, kwa sababu kwenye ukiwa na ile ukitaka steak tupu ina bei yake.
Ndio.
Lakini pia kwenye steak pale unaweza kuweka steak kati ya mafuta. Tiliwa futa fulani hivi vipi, lazima futa liwepo. Umeelewa? Ukienda kwa muuza asali utasikia na kuwekea sukari guru na asali kidogo. Unaelewa? Kuna, siwasemi vibaya, ukiwa unaelekea Arusha hivi unaenda maeneo kama Karatu, kuna neno linaloitwa Mto wa Mbu. Au huku kaskazini kuna stendi yetu moja iko pale. Bana, ukifika kuna mama zangu wako pale wana ndizi. Sawa eh? Kuna ndizi wameshikilia, wanakuonyesha hivi ukiwa dirishani. Ukichagua ile ndizi, si unaichagua ndizi aliyoshika hivi, kitendo cha yeye kuinama kuweka kwenye mfuko,
Umeelewa?
yani umeisha. Baadhi, sio wote.
Anakuwekea ndizi gani?
Ukifika mbele sana ndio utajua. Maana kule mbele kama unaelekea maeneo ya Karatu wapi, kule katikati kuna kuwaga na nyani. Wanakaa kwenye bumps za magari huku na huku, exotic kashapita. Utajikuta una share na nyani kwa sababu kuna zilizobondeka ndizi nzima kama 4 5. Yaani katika kila sekta ukijaribu kuwaza kuna mtu atafuta pa kukupiga. Ukiongea na madereva daladala watakwambia bwana, kituo fulani cha mafuta hatuweki. Mafuta yote tunaanza kujaza kituo kile. Kwa nini? Hapa nikiweka lita 20 ambazo natakiwa nimalize ruti yangu, nashtukia mpaka saa 8 zimekata. Hiki kituo sikiamini. Yaani kila sekta ukijaribu kufuatilia tumetegesheana kiwiziwizi.
Kuna ubadhirifu mdogo mdogo.
Na ndio maana akitokea mtu mmoja mwaminifu anafaidika sana. Yaani akitokea kwenye mtaa mmoja hivi unafanya biashara mwaminifu,
Anafaidika.
Anafaidika.
anapata pesa sana, kwa sababu watu wengi wanapata unafuu kwamba afadhali tumepata mtu mwaminifu,
Na hiyo kwa mfano mitaa kule Kitunda kule kuna duka moja, yani wamama wote wanakuja kununua mchele pale.
kwa sababu yeye haibi, sababu yeye sio mwizi.
Wanatoka mbali kilomita 1. Yaani wanakuja pale, sasa huu mchele una nini? Mbona maduka hapa ni mengi? Lakini wanakuja kwenye duka jioni ile, unakuja unanunua mchele pale. Sasa wewe hapo kuna kitu unajifundisha kwamba kuna watu kama wana hiyo wanategeshea.
Yani
Kila mtu anajiongeza kwenye eneo lake.
katika kila eneo ukifuatilia kuna mtu anaweza kukuibia.
Nenda saizi hapo nje agiza, naomba maziwa fresh kikombe kimoja, utaambiwa 600 700 hubu, naomba. Afu yachukue maziwa kunywa, yatazame kuna maji ndani.
Pale Kariakoo
Yaani unauliza ni maziwa yenyewe, ni yenyewe kabisa. Kunywa ni maji, wamechanganya rangi tu nyeupe pale, maji na sukari na rangi nyeupe kidogo, maziwa kidogo kwa mbali.
ni maji ya kutosha. Kuna picha moja kuna picha.
Lakini sio maziwa.
Kwa hata mtu akinunua maziwa lita 5 lazima atie maji hata lita 2.
Au unachanganyiwa.
Yani unaona EWURA huwa wanapandisha bei ya mafuta ya taa kwa hofu ya kwamba atachanganywa kwenye diesel na petroli. Yani EWURA wenyewe wanaogopa wezi yani. Hizi bei zinapanda kwa ajili ya watu wanaoibia wananchi.
Kimkakati.
Ukienda pale Kariakoo ukikutana na boda, kwa mfano boda si yuko mbele yako, alafu eneo unaloenda Lipo kama dakika 2 tu. Atakwambia shilingi 2000. Alafu atakuzungusha, atapita huku.
Atakurudisha ile eneo.
Alafu anakuja anatokea kwa nyuma ya ile eneo. Unampa shilingi 2000.
Tulikuwa pajui.
Yaani karibia kila mtu Tanzania anaanza kumuibia mwenzake.
Hiyo isha kufanywa posta hiyo.
Hiyo posta eh?
Kama ningetembea jamani. Dakika 2 akashachukua 1500 yangu.
Sasa hizi ukisema ngoja nitafute labda msaidizi wa nyumbani. Ukifuata ukitafuta, yani ukipata mtu unakuta kumbe alishapanga na aliyekuletea. Anamuuliza kabisa, vipi huyo mtu kama ni dukani labda. Nje ya mshahara kuna kitu unapata, yani unaibika, yani unaibika kirahisi. Yaani kuna namna unafikiria kukuibia
Yani unafikiri yani hakuna eneo, yani hakuna
Hakuna eneo ndio.
Hakuna eneo ambalo liko salama.
eneo utaenda kuwa salama bana.
Haya bwana, hiyo imetokea kule Igunga ambapo viongozi hao wawili 32 wa AMCOS wamekamatwa na mkuu wa mkoa ameagiza waachishwe kazi kwa sababu ya kuchezea mizani zile. Umesikia, ukinunua kilo 100 za pamba 15 zinakuwa zishakatwa pale.
Mshakati.
Wanasema kuna chip wanaweka kwenye ile mzani ule.
Ukifanya hivyo mwaka mmoja tayari.
Fanya mwaka mmoja yes, tajiri rafiki yangu.
Na wajaanza leo.
Na wajaanza leo. Haya bwana, hayo ni yaliyojiri huko Tabora.
Morning Express.
Kwingineko nimeona kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa ambaye ameagiza jeshi la polisi kuendelea kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wanashughulika na masuala ya jinai ikiwemo kukomesha matukio ya utekaji nchini. Mbali na hilo, pia ameagiza jeshi hilo kudhibiti madereva wazembe wa vyombo vya moto vilivyo chini ya viwango ambavyo havistahili kuwa barabarani ili kupunguza matukio ya ajali. Bashungwa amesema hayo jana Agasti 6 wakati wa ufunguzi wa jengo jipya la kituo cha polisi wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Nitumie nafasi hii kulielekeza jeshi la polisi kuendelea kuzingatia maelekezo mbalimbali yaliyohusu masuala ya jinai ikiwemo kukomesha matukio ya utekaji pamoja na kudhibiti madereva wazembe na vyombo vya moto vilivyo chini ya viwango ambavyo havistahili kuwa barabarani ili kupunguza ajali. Nukuu ya Mheshimiwa Bashungwa kwenda kwa jeshi la polisi.
Amegusia. Oh.
Hiyo kazi kwa jeshi la polisi.
Okay.
Ni kauli ya waziri, lakini pia amewahi kuzungumza tena na Mheshimiwa Rais kwa baadhi ya matukio ni ya kukomesha.
Yeah.
Haya bwana, hiyo ni kutoka kwa Waziri Bashungwa. Kuna taarifa pia nyingine nyingi ambazo tutakuja kuzizungumza hata kwenye magazeti pale, lakini miongoni mwa taarifa ambayo pia ipo kwenye mitandao na maeneo mengine mengi ni siasa zinazoendelea. Umeona jana wanachama wawili wa Chadema, Yeriko Nyerere na James Mbowe. James Mbowe baadaye kama Mungu ataendelea kutulinda hapa tutakuwa naye kwenye the interview. Ni miongoni mwa watu ambao wametangaza jana kuondoka Chadema kwenda Chauma.
Kuachana Chadema.
Sema wakituma shutuma mbalimbali kweli kweli ndani ya Chadema. Yeriko Nyerere na James Mbowe ni miongoni mwa makada wa muda mrefu wa Chadema, na walikuwa wafuasi wa wazi wazi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe wakati wa uchaguzi.
Kimkakati.
Anacheka maswala ya ujasusi wa kidola.
Jasusi wa kidola. Kuna rafiki yangu yule toka nimezaliwa kuna bidhaa yake anauza kwa ofa, toka ameiweka sokoni kila siku ina ofa.
Ujasusi wa kidola na kiuchumi.
Sio kidogo. Kwa hiyo kuzungumza baadaye vizuri na James Mbowe, bahati nzuri atakuwa hapa, lakini wametangaza kujiunga Chauma. Chauma bado hajaweka mgombea wao rais bado, na sisi tunasubiri.
Kabisa.
Sisi tunasubiri
Tunasubiri kuona watakuja na nani.
kuona atakuja na nani
Yeah. Wenzao ACT washamaliza.
huko.
Wenzao ACT washamaliza.
ACT washamfuata Mheshimiwa Mpina.
CCM na wenzao washamaliza.
Walau tusikie kwa uchache kile ambacho na Yeriko walikizungumza bana wakati wanaondoka. Yeriko amesema anaenda kugombea ubunge Kigamboni.
Kigamboni.
Yeye James Mbowe anakwenda Hai. Hivi Mbowe, James Mbowe ni kwa watu ambao wanafuatilia ni mtoto kabisa,
Wa kakake.
Kwa kaka yake.
mtoto wa kaka yake, na watu wamekuwa wakichanganya hiyo. Mtu alikuwa akihisi ni mtoto wake kabisa, mtoto wa kaka yake.
Hilo Mbowe ndo kwa sababu ni popular.
Popular alafu alikuwa Chadema wote pamoja, ikaonekana kama ni mtoto wake. Yeriko Nyerere huyu hapa akitangaza kugombea ubunge Kigamboni.
Kwa sababu no reform no election ya Freeman Mbowe iliyokuwa ya Freeman Mbowe ndio tunayoenda nayo huku Chadema, huku Chaumma, tutakwenda nayo, tutasema hivi hakuna mtu kukaa kwenye box la kura, wala mtu aliyeshinda lazima tangazo. Ndio tafsiri. Kwa hiyo binafsi ninaamini kabisa kwamba ninaondoka Chadema leo. Ninaondoka Chadema leo, nakwenda Chaumma leo hii tarehe 6 ninakwenda Chaumma. Sibadili shuka, sibadili chochote, sibadili ilani wala sibadili kauli mbiu. Kauli mbiu ndio kutoka pengine People's Power itakuja nyingine, lakini bahati nzuri ninakutana na watu wale wale tuliokuwa na malengo yale yale, tuliongea lugha ile ile na agenda yetu ni ile ile ya kuhakikisha hakuna mgombea anayeibuliwa ndani ya Chaumma. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ndugu zanguni, mimi Yeriko Nyerere, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, nikiwakilisha wilaya ya Kigamboni, na kwa niaba ya mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa baraza kuu, mwenyekiti wa baraza la wanawake wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti wa Chadema kule anaitwa Mubarak, na mwenyekiti wa baraza la wanawake anaitwa Rose Mwema. Kwa sababu za kiufundi ufundi hawatatokea hapa, lakini kwa niaba yao hatuko tena ndani ya Chadema.
Huyu aliwakilisha na mwenyekiti wa Kigamboni na
Nilikuwa nataka kusema Mtei kwamba kwanza hawa ambao wameondoka Chadema na kwenda Chaumma lazima wafahamu kwamba jukwaa la Chadema na Chaumma sio sawa sawa, kuanzia mtandao, umaarufu, hata ukomavu wa chama. Kwa hiyo kule wanapoenda lazima wajue kabisa kwamba sio kwa sende kwa vibe, yani waende kwa vibe kama kwa furaha yao jinsi walivyo, lakini inamaanisha jukwaa la ukomavu na uungwaji mkono ni tofauti.
wasiende kwa vibe,
Kwa hiyo wanawajibu vile vile wa kuhakikisha kwamba kule wanapoenda kuna kazi kubwa ya kufanya.
wanakwenda kujenga,
Of course wanaenda kujenga chama.
wasiamini kwamba wanaenda kuendelea.
Yani mazingira ya kisiasa ya Chaumma sio sawa sawa mazingira ya kisiasa ya Chadema. Ukitazama uungwaji mkono, ukitazama umaarufu, ukitazama ukomavu wa Chadema sio sawa na Chaumma. Kwa hiyo hawa ambao wameamua kuingia kwenye jukwaa la Chaumma lazima wafahamu kwamba wanaenda kwenye chama ambacho mazingira yake ya kisiasa na uungwaji mkono sio sawa na Chadema. Kwa hiyo of course ni hiyo furaha yao ambayo wana hiyo haki yao ya kikatiba, lakini lazima wafahamu kwamba wanaenda kwenye chama ambacho kinatakiwa zaidi kujengwa, kujenga makada, mtandao, kushawishi watu, kuhakikisha kwamba wanaepukana na hizo propaganda ambazo zimekuwa zikitumiwa dhidi yao kwamba wao ni wasaliti wa mapambano ya kudai demokrasia.
Haya bwana, tusubiri na unajua baada ya hawa jana ikawa zinatulia tetesi za kwamba sasa ni